Prince Mpumelelo Dube, mwana mfalme kutokea kule Zimbabwe. Mwamuzi Kasim, ni Kasim Mpanga, si ndio?
Alikuwa ni yule mwenzake
Alisema kwamba ni offside, si ndio?
Ya, alikuwa alisema ni offside.
Lakini pia Selemani Mwalimu,
Pia akasema ni offside.
Kasimu Mpanga akasema offside.
Ya.
Jordan, tuanze na ipi kati ya Dube au ya Selemani Mwalimu?
Nafikiri tuanze na ya Dube kwa sababu ndio ambayo ilitangulia mchezo, na kama isingeamuliwa vile manake ingekwenda kuleta taswira ya tofauti ya mchezo. Unajua, wakati mpira ule unapigwa, ukitazama mstari ambao alikuwepo Dube pamoja na Ismail Tule, unaona Ismail Tule alikuwa ni kama ametanguliza mkono hivi kwa sentimita chache tofauti na Prince Dube. Kwa hiyo kabla mpira haujapigwa, wakati Young Africans wanaanza kujenga shambulizi, kwa sababu Young Africans wanaanza kujenga shambulizi nyuma kabisa. Mpira ulianzia kwa Israel Mwenda, ukarejea katikati kwa Damalo, Damalo akapiga pasi ya nyuma kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto, wakati hizi pasi zinapigwa, ukitazama Dube pamoja na Ismail Tule, Dube alikuwa ametangulia, lakini wakati pasi zinaendelea kupigwa, Dube alirejea ndani. Kwa hiyo maanake kabla mpira haujatoka alikuwa tayari amesharejea ndani. Lakini unakuja kutazama namna ambavyo Bakari Nondo Mwamnyeto aliupiga ule mpira wakati Dube anaanza kufunga safari ya kuondoka, refari, mwamuzi wa pembeni anasema kwamba ni offside. Kwangu mimi haikupaswa kuwa offside kwa sababu kwanza walikuwa ni kwenye mstari mmoja, yeye pamoja na Ismail Tule. Kwa hiyo nafikiri Young Africans jana pia walinyimwa hiyo nafasi ya kuweza kuandika goli, na kama Dube angeitanguliza Young Africans manake taswira ya mchezo ingebadilika. Kwa hiyo nafikiri changamoto ya waamuzi imekuwa ni kilio kikubwa, na kwa Tanzania tunapaswa kubadilika. Waamuzi wamekuwa yani wai kila mechi watajwa waamuzi. Tutazama mechi ya Young Africans dhidi ya Namungo, Juma Mgunda analia dhidi ya waamuzi, lakini inakuja mechi hii ya dabi pia watu wanalia kwamba waamuzi ndio ambao wameiangusha mechi. Kwa hiyo kwangu mimi wanapaswa kujitathmini, na kama goli la Dube lingesimama manake lingeenda kubadilisha taswira ya mchezo, na labda yamkini Young Africans wangeendelea kupushi zaidi na kuweza kupata goli la pili, ama Simba nao kama wangenufaika na ile nafasi ambayo Selemani Mwalimu aliipata, alafu mwamuzi akasema kwamba ni offside, maanake itakubadilisha taswira ya mchezo na Simba pia wangekuwa kwenye uongozi. Kwa hiyo kwangu mimi matukio yote mawili ukiyatazama hayakupaswa kuwa offside.
Hayakupaswa kuwa offside. Na tuje turejee kwenye tukio kwanza la Prince Dube. Wakati ile pasi inapigwa kwenye ule mstari wa mwisho, Prince Dube alikuwa kwenye eneo lipi kabla ya mpira hujapigwa na wakati mpira umepigwa?
Ukitazama kwenye wakati mpira unapigwa, Prince Mpumelelo Dube alikuwa kwenye eneo sahihi. Kwenye eneo sahihi kwamba alikuwa bado hajaotea. Na ukitazama yes, mbele yake alikuwa ni Lucien Delorme. Niweke hapo, niweke sawa. Mbele yake alikuwa ni Lucien Delorme. Ukitazama wakati mpira unatoka kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, Prince Dube alikuwa nyuma kidogo ya Lucien Delorme, lakini nafikiri kamera pia ilitunyima nafasi. Kama tungepata kamera ya upande, ingekuwa imesimama upande wa Nickson Kibabage kule, alafu inamtazama Lucien Delorme pamoja na Prince Dube, nafikiri ingetupa faida zaidi ya kuweza kuliona tukio kwa uzuri, lakini tumepewa kamera ya nyuma ambayo ilikuwa upande wa Shomari Kapombe. Kwa hiyo kuweza kuona upande wa pili kule kwamba ni Prince Dube ama Lucien Delorme ambaye alikuwa ametangulia, inakuwa inakuia vigumu kidogo. Lakini kwangu mimi kwa namna ambavyo nimetazama tukio, nimetazama zaidi ya mara sita, kwa sababu wakati nipo kwenye usafiri pia nilikuwa natazama matukio yote mawili kuona ni kwa namna gani matukio haya yamekuwa ni offside. Kwa hiyo kwangu mimi haikupaswa kuwa offside kwa sababu wakati mpira unatoka unamwona Dube alikuwa kwenye eneo sahihi kabisa. Lakini ukiniambia labda kabla ya hapo, yes alikuwa offside kwa sababu wakati Young Africans wanajenga shambulizi kupiga pasi huku nyuma, Dube alikuwa offside akarejea kwenye eneo kabla mpira hata haujapigwa.
Okay, kwa hiyo alinyimwa nafasi ya kwenda kupata bao, si ndio?
Yes, kwangu mimi Young Africans walinyimwa nafasi ya kuweza kuandikisha goli la kwanza kwenye mchezo wa jana.
Okay, hilo ni tukio la Prince Mpumelelo Dube ambalo lilitokea jana katika mchezo wa Young Africans dhidi ya Simba, mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara pale visiwani Zanzibar. Bao la Selemani Mwalimu
Nalo pia
lilikuwa lina utata sehemu gani? Kwa sababu Binafsi yangu nimelitazama mara mbili mbili, sina majibu ya moja kwa moja kwa sababu sikuwa na urejeo sahihi wa kulitazama lile goli, lakini wewe ukiwa kama mtaalamu mchambuzi wa masuala ya soka, bao la Selemani Mwalimu.
Ukitazama wakati mpira unapigwa, Selemani Mwalimu hakuwa kwenye eneo la kuotea. Yaani huo ndio uhalisia ambao watu wanapaswa kufahamu. Selemani Mwalimu hakuwa kwenye nafasi ya kuotea, na kwangu mimi ilinistaajabisha Kasim Mpanga kuamua kwamba ni offside. Yani ni kwa namna gani ile inakuwa ni offside? Matukio zaidi ya matukio kama yale hata yakitokea 100 kwangu mimi si offside. Kwa hiyo Selemani Mwalimu pamoja na Simba walinyimwa pia nafasi hapo jana ya kuweza kuandikisha goli. Unajua coach, inapotokea nafasi moja mmeipata na mkaweza kudumbukiza mpira kwenye nyavu, alafu refari akaamua tofauti na ambavyo ilitakiwa kuamua, manake hata nyinyi wenyewe wachezaji mnakuwa disappointed kwanza, lakini pia kama mngeweza kufunga hilo goli, Messi lingeweza kubadilisha taswira nzima ya mchezo. Kwa hiyo Selemani Mwalimu alinyimwa nafasi kwanza kama kijana kuandikisha goli kwenye mchezo wake wa dabi, na ukitegemea ndio dabi yake nafikiri itakuwa ya pili hii. Kwa hiyo na ukitazama tukio namna ambavyo lilikuwa, Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa amezidi kabisa, yani kiwiko chake kilikuwa kimetangulia kuzidi Selemani Mwalimu. Kwa hiyo sijui alitazamaje Kasim Mpanga na kungamua kwamba ni offside kwenye tukio lile la jana la Selemani Mwalimu. Kwa hiyo kwangu mimi haikustahili kuwa offside na ilipaswa kusimama kama goli kwa sababu mpira tayari ulishadumbukia kwenye nyavu. Lakini kwa upande wa tukio la Prince Dube, kwa sababu Prince Dube hatuna uhakika kama ile nafasi kama isingekuwa offside angefunga ama asingefunga. Lakini kwa upande wa Selemani Mwalimu, kwa sababu tayari mpira ulishaingia kwenye kamba, kwangu mimi lilipaswa kusimama kuwa goli na haikupaswa kuwa offside.
Lakini kuna umuhimu au kuna haja ya video assistant referee ije hapa nyumbani Tanzania kwenye ligi. Mohamed Hussein, wakati cross Anset anaipiga, kabla hajaipiga Selemani Mwalimu alikuwa yupo onside kabla hajapiga mpira.
Yes.
Wakati anaupiga mpira Selemani Mwalimu ameenda kuruka, yupo katikati ya walinzi wa Young Africans. Je, kwa tafsiri ya mwamuzi wa pembeni msaidizi line 1 Kasimu Mpanga kuona kwamba lile lilikuwa sio bao, alitumia teknolojia ipi? Kwa sababu hapakuwa na video assistant referee ambayo ilimsaidia yeye kuona picha za marejeo mpaka kupelekea lile bao kukataa kwamba sio offside. Kwa hiyo bado maswali yanakuwa mengi sana kuhusiana na kile ambacho kimefanyika, lakini haya maswali na hizi kelele zote wamezileta wao wenyewe, mimi naweza kusema TFF, kwa sababu walikuwa wameshapiga hatua wanawaleta marefari kutoka nje, wanakuja kuchezesha hizi game, lakini kinachoendelea sasa hivi kidogo lazima kitakuwa kinaleta mushkeli.
Yes, kuna kwenye kauli yako hapo ukitazama wakati Anicent Oula yuko na mpira anakabwa na Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Israel Mwenda, wakati yuko anashindana nao kule, Selemani Mwalimu alikuwa kwenye nafasi ya kuotea. Alikuwa yupo kwenye nafasi ya kuotea, lakini wakati ameshazunguka kama anataka kurejea kwenye lango lake, Selemani Mwalimu pia akarejea wakati mpira unatoka. Maana tafsiri ya offside ni wakati mpira unatoka ulikuwa kwenye eneo gani? Si kabla mpira hujatoka. Kabla mpira hujatoka maanake huwa haitafsiri kama ni offside. Lakini wakati mpira unatoka ulikuwa kwenye eneo gani ndio kitu ambacho nafikiri kilikwenda kumpa mushkil kidogo Kasim Mpanga. Kwa hiyo wakati mpira unatoka Selemani Mwalimu tayari alisharejea na alishazidi kidogo ndani ya kumzidi Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Mwamnyeto akawa yuko mbele kidogo, alafu Selemani Mwalimu akawa yuko nyuma kidogo. Kwa hiyo ukitazama namna ambavyo tukio lilitokea wakati mpira unatoka, tayari Selemani Mwalimu alikuwa amesharejea tayari na alikuwa yani alikuwa onside na kuweza kushambulia ule mpira. Kwa hiyo kwangu mimi tuhitimishe hivyo kama ambavyo umesema kwamba changamoto kubwa ya marefali, na wakati marefali hao wanatangazwa tulizungumza hapa kwamba ni vigezo gani ambavyo vimetumika, watu wakajitokeza kuwatetea. Lakini kwangu mimi ukitazama waamuzi wa pembeni, kwangu mimi nilimtarajia yule mwamuzi ambaye ni mwalimu yule wa Dar es Salaam Mkono, nilimtarajia mechi kubwa kama hii, lakini why hajapangwa? Unaweza kuniambia sababu eti labda kachezesha mechi nyingi za dabi? Hapana, hiyo haiwezi kuwa sababu. Kama kachezesha mechi nyingi za dabi
Howard Webb alikuwa anachezesha game nyingi pale England kubwa.
Lakini alikuwa anapewa kila siku.
Kabla hajastaafu. Kila siku alikuwa anapewa game.
Alikuwa anapewa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri TFF kama ulivyosema kwamba hichi ni kitu ambacho walikitengeneza wao wenyewe, na baada ya kutangazwa waamuzi mambo mengi yakajitokeza, kauli zilitoka. Rais mwenyewe wa TFF alizungumza, Wallace Karia, kwamba kama matokeo kama waamuzi hawatachezesha kwa haki ambayo inatakikana, manake watakwenda kuchukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo tutarajie labda yanaweza kutokea hayo, lakini hizi ni pressure ambazo zilikwenda kutengenezwa kwa waamuzi.
Ngoja Lakini nikwambie Jordan kitu kingine, hizo kauli ambazo wameziongea Wallace Karia kwa namna moja au nyingine sio tena kauli nzuri ukija kwenye ubinadamu sasa. Kwa sababu kwenye football huwezi kumwambia mtu utamfunga, utampeleka mahakamani. Na hapa tumemsikia jana Abbas Tarimba baada ya mchezo kuisha aliweza kuligusia hilo kuhusiana na kile ambacho kimpira zaidi kama ambavyo amezungumza hapo jana mara baada ya mchezo kuisha.
Abbas Tarimba ni miongoni mwa viongozi wakubwa na walishawahi kuhudumu Young Africans na anafahamu Yes, na anafahamu situation ambazo wanazipitia Simba.
mpaka leo bado ni kiongozi.
Kwangu mimi ni mtu wa mpira na ninamheshimu, ni mtu wa mpira, na jana amezungumza kisoka zaidi tofauti na mambo amekuwa akizungumza. Alikuwa akizungumza hapo awali. Nafikiri awali alikuwa akizungumza kwa mahaba zaidi, lakini jana amezungumza kimpira. Simba wameongezeka, yes, wameongezeka ubora na tumekishuhudia hicho jana. Na mimi baada ya mechi ya jana kuhitimika niliandika pia kwamba Young Africans wanapaswa kuamka kwa sababu Simba wamewasogelea. Wamewasogelea na wanapaswa kuamka. Ukitazama mechi ya jana Simba walikuwa bora kwenye maeneo karibia yote, kwa hiyo Yanga wanapaswa kuamka na wanapaswa kufahamu kwamba hawako tena peke yao kwenye ligi ambao wanaweza kucheza vizuri na kuweza kubeat timu zingine. Yuko Simba ambaye ameshamsogelea tayari kwa quality, in terms ya quality ya wachezaji, lakini pia hata ubora uwanjani tayari ameshamsogelea ya Young Africans. Kilichoiangusha tu Simba ni matumizi ya nafasi, na ndicho kitu ambacho kimekuwa kikipigiwa kelele sana. Lakini pia Azam anamsogelea pia kwa quality ya wachezaji, na nafikiri Machi 15 itakuwa ni sehemu pia ya kupima Young Africans pamoja na Azam FC ubora wa wachezaji ambao wako nao.
Yanga jana dhidi ya Simba hakuwa kwenye ubora kama ambavyo Abbas Tarimba amezungumza na amesema mara zote wanavyokutana na Simba katika hizi game sita ambazo Simba hajapata matokeo, Young Africans alikuwa ni timu ya kwanza, Simba anakuwa timu ya pili. Unaungana na ambacho amekisema Abbas Tarimba kutokana na kile ambacho kimeonekana katika game ya jana?
Jana Young Africans yes walikuwa chini kutoka dakika ya kwanza mpaka dakika 45 kwa kipindi cha kwanza. Lakini unatazama kipindi cha pili, dakika 20 za kipindi cha pili, yes walirejea kwenye ile rhythm ambayo tunaifahamu ya Young Africans, lakini still bado Simba wakarejea tena kwenye umiliki wa mpira. Kwa hiyo Young Africans jana hawakucheza vizuri kipindi cha kwanza, na walikuwa down sana, walianza mechi wakiwa na tempa ya chini sana, kitu ambacho kiliwapa nafasi Simba kuweza kuwa na umiliki mkubwa wa mpira, lakini pia kuweza kutengeneza nafasi nyingi, na kama wangekuwa clinical kwenye kutumia nafasi nafikiri wangeua mchezo kipindi cha kwanza. Steve Barker aliingia na approach nzuri, lakini unatazama pia Pedro Goncalves. Unajua jana baada ya kutazama vikosi vya timu zote mbili nikasema huu ni mtego, maana nilianza kutazama kikosi cha Young Africans. Baada ya kikosi kutoka nikachungulia nikakiona nikasema Mudathir Yahya ni miongoni mwa wachezaji ambao kwangu mimi ninawa appreciate sana, na ukiona Pedro Goncalves ameanza na Mudathir tegemea matatizo hapo katikati kwenye eneo la kiungo. Na lakini nilivyokuja kutazama kikosi cha Simba, Steve Barker anaamua kumwanzisha bench Selemani Mwalimu pamoja na Mwangosi ambao walikuwa ni mastriker, anaamua kuanza na force number 9. Binafsi nilishtuka sana nikasema Ilikuwa ni surprise kiukweli, na Steve Barker nafikiri alifanya selection yake nzuri sana na alifanikiwa kimbinu, alifanikiwa kuibeat Young Africans kwa kipindi cha kwanza na alifanikiwa kumbeat Pedro Goncalves.
ilikuwa kama surprise.
Ukitazama namna ambavyo alikuwa ana operate Ino Loemba na namna ambavyo alikuwa ana operate Clatous Chota Chama na wachezaji wale wawili Libasse Gueye pamoja na Ancent Oula, walikuwa wanawapa tabu sana Young Africans na mabeki wa Young Africans, kwa sababu walikuwa hawajui wa maki nani wamzuie nani, kwa sababu kwenye eneo la namba 9 haumuoni mtu yoyote, na ukisema urelax unamuona mtu tayari yuko nyuma yako, unapigwa mpira wa behind wewe, maana watu wanaenda kuweka mpira kwenye kamba. Kwa hiyo iliwapa tabu sana Young Africans kuweza kuzuia kipindi cha kwanza, na unaona walijitahidi yes, kuna baadhi ya dakika walijitahidi kuweza kupush kwa sababu ni wachezaji wakubwa na wana quality hiyo. Kwa hiyo kuna sometime kipindi cha kwanza walijitahidi sana kupush, lakini bado still Simba walikuwa kwenye umiliki mkubwa wa mpira. Kwa hiyo Kwa first half kwangu mimi Steve Barker aliingia na approach nzuri na alifanikiwa kuibeat Young Africans. Kipindi cha pili unatazama Pedro Goncalves anarejea na anaipush team juu, timu inaongezeka speed, unaona nafasi kadhaa zinatengenezwa, lakini Young Africans wanashindwa kuzitumia nafasi aliyopata Dube, nafasi aliyopata Depu. Na jana kwangu mimi sikutarajia kiukweli Depu ameni surprise, hakuwa na performance bora kwangu mimi kwenye mechi ya jana, na hii imekuwa ni kama tabia ya Depu kwenye mechi kubwa, amekuwa hatupi ile performance ambayo tunakuwa tunaitamani ama tunaitarajia. Tazama mechi dhidi ya Al Ahly pia alipotea, lakini mechi ya jana pia hakuwa na makali yale ambayo tunayatarajia. Sifahamu labda ni kwa sababu alikuwa amebanwa sana na Ismail Tule pamoja na Rushine De Reuck, lakini ukiwa kama mchezaji mkubwa unapaswa kuonyesha pia kwenye mechi kubwa kama hizi kwamba why wewe ni mchezaji mkubwa. Kwa hiyo kipindi cha pili Young Africans dakika 20 walicheza vizuri sana na walirejea vizuri wakiwa na tempa ya juu, lakini bado unaona Steve Barker akaweza kujibu mapigo kwa kocha Pedro Goncalves kuanzia dakika ya kama ya 60 hivi Simba walirejesha tena mpira kwenye himaya yao na wakaweza kutengeneza nafasi, na baada ya hapo dakika kama 15 za mwisho zile ikawa ni njoo nije njoo nije, yule ambaye atakuwa na uwezo mzuri wa kufunga basi afunge. Na ulikuwa unaona kabisa kwamba timu zote zilikuwa yes fresh, njoo kama utaweza kunifunga nifunge, lakini na mimi nakuja kwako. Kama yani Young Africans ilishakubali kwamba kama Simba unaweza kunifunga nifunge, lakini Simba pia nao walishakubali kwamba Yanga kama unaweza kunifunga nifunge, lakini tucheze mpira. Na kwangu mimi naweza kusema kwa misimu mitatu dabi ya jana ndio dabi ambayo nimeenjoy na nimeuona mpira ukichezwa, kwa sababu timu zote zilikuwa na quality player na timu zote zilikuwa na uwezo mkubwa sana wa kumiliki mpira na wachezaji walikuwa technically wako vizuri. Nimeenjoy kwa dabi ya jana kwangu mimi.
Mimi au binafsi yangu kwenye upande wa eneo la ushambuliaji jana wametenda haki 100%, licha kwamba umakini tu au Simba ilikuwa inahitaji striker force mwingine. Hapo unamkumbuka mtu kama Jonathan Sowah kwenye mechi ya jana, si ndio? Hata kama alikuwa na changamoto yake zake za hapa na pale, lakini kwa mechi ya jana game plan ya mwalimu Steve Barker binafsi yangu ndivyotazama ilikuwa iko vizuri sana, na kama Libasse Gueye, Selemani Mwalimu, Anicet Oura wote wangecheza kwa dakika 90, mtani jambo lingemkuta.
Changamoto zake nyingine.
Mtani wa Simba jambo lingemkuta.
Unaweza kusema hivyo, lakini Steve Barker nafikiri aliweza kuwasoma Young Africans. Na kwangu mimi kama nilivyosema hapo awali kwamba approach ambayo aliingia nayo ya kwanza na first number 9 ilikuwa yes, kwangu mimi ilikuwa ni good, kwa sababu Young Africans maana ya kuingia na viungo watatu manake Mudathir Yahya, Duke Abuya pamoja na Damalo walikuwa na lengo la kuvuruga kabisa kwenye eneo la kiungo, na kama Simba angeingia kwenye huo mtego wa kumwanzisha striker alafu akakosekana kiungo mwingine kwenye eneo la katikati, manake eneo la katikati viungo wa Simba angekuwa wawili, Alassane Kante pamoja na Kagoma. Alafu
Lakini jana wameonyesha performance nzuri sana katikati.
yes, walikuwa na performance bora, yes. Young Africans wana Duke Abuya, wana Mudathir Yahya, lakini pia wana Damalo.
Hapo hapo kwa Young Africans tunarejea kuja kuendelea hapo.